Na Wakenya waliofika kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi wakitumia bima ya SHA wamesalia njiapanda kufuatia hatua ya hospitali hizi kusitisha huduma zake kupitia bima hii ya serikali. Muungano wa hospitali za mashinani, mjini na zile za kibinafsi RUPHA ilisema imechukua hatua hii kwa kuwa serikali haijalipa deni. Na kama anavyoripoti Crispin Otieno, baadhi ya wagonjwa wamelazimika kurudi nyumbani bila matibabu kwa kukosa pesa.
Siku mbili tu baada ya muungano wa hospitali za kibinafsi mashinani na mijini chini ya mwavuli wao wa RUPHA kutangaza kusitisha matumizi ya bima ya SHA katika hospitali zote zilizo chini ya muungano wao, kilio kimeanza kusikika kutoka kwa maelfu ya Wakenya ambao sasa wameanza kupigwa na butwaa wanapofika hospitalini na kulazimishwa kutumia pesa taslimu badala ya bima ya SHA ili kupata huduma za matibabu. Kaunti ya Kisumu, baadhi ya waliokuwa wakitafuta huduma za matibabu wakiduwazwa.
Nileta mgonjwa hapa ndani asubuhi mida ya saa 2 hivi. Kuingia nilikuwa najua nitashughulikiwa vizuri. So in the process nikaambiwa SHA haifanyi kazi. Initially nilikuwa nishalipa SHA the whole year.
Hii maneno ya SHA haifanyi kazi kabisa. Tulilazimishwa tulipe kwa mwaka mzima, lakini haitusaidii hata kidogo. Sasa sijui kama tutaenda kwa waganga kama wakati ya zamani ama tutafanya namna gani ili tupate matibabu.
Baadhi ya wasimamizi na wahudumu wa hospitali hizo wakisema mrundiko wa madeni ya mamilioni ya fedha kutoka bima ya SHA ndizo chanzo cha hatua yao.
As from last week, we can't use SHA because we have a lot of disappointments. So our patients, when they come, they must pay cash so that they can receive their treatments. Hatujalipwa for past the last 2 months. Sasa tunapata changamoto sana kukuwa na wagonjwa wetu inpatient.
Tuko na changamoto, tuko na very big challenge because a patient comes knowing that SHA is working, habebi pesa, lakini akifika hapa tunamwambia, itabidi tumwambie SHA ilipi, itabidi ulipe consultation ama registration ama you pay for this, na saa ingine hakubeba, so that it's a challenge.
Hali sawia pia imekumba familia kadhaa kaunti ya Kisii, wengi waliofika katika baadhi ya hospitali za kibinafsi wakilazimika kulipa pesa taslimu, wengine wasiojihami na pesa hizo wakilazimika kurejea nyumbani. Na fahali wawili wanapopigana, Wakenya wamesalia kuhangaika kwenye mvutano huu wa malipo kati ya serikali na hospitali za kibinafsi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.